Kama ilivyo kawaida, Lailatul Juma unapoingia tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Makasida haya ni ishara ya kuwa tumo katika usiku wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kurudufu sira yake, kumsifu kwa hali zozote zile zinazohesabika kuwa ni kumsifu, kumpamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye usiku huu tuuhuishe. Na baada ya kuyatanguliza hayo, tunampa dakika 5 mwalimu kwenye somo letu, au 7, tunampa dakika 7, tunampa dakika 7 maana tutakuwa tunajivuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, bado tupo katika mwendelezo wetu wa kuelezea sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati uliopita katika kueleza historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikomea kueleza jambo lililokuwa limeitwa Bai'atu Ridwan, yani mkataba wa maridhiano, kiapo cha maridhiano. Lakini leo insha Allah tutatizama tukio linaloitwa Sulhu ya Hudaibia. Suluhu hii waliofanya baina ya Makuraish na Waislamu katika sehemu iliyokuwa ikiitwa Hudaibia inatokana na lile swala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya na maswahaba zake pale walipofika sehemu ya Hudaibia, baada ya Makuraish kufahamu Mtume anataka kuingia katika mji wa Makka, baada ya kuoneshwa katika ndoto kwamba anaingia katika mji wa Makka kwa ajili ya ibada na maswahaba zake, wengine wakawa wakiwa wamenyoa na wengine wakiwa wamepunguza. Na kwa kawaida ndoto za manabii huwa ni message ya moja kwa moja kutoka kwa Allah. Kwa akawaeleza kwamba sasa mwaka huu sisi twende tukafanye hija au tukafanye umra. Kwa walipofahamu swala hilo Makuraish wakamtuma mjumbe wao kama tulivyoeleza, ambaye alikuwa ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, na akayaona ya kuyaona, kisha akawanasihi Makuraish kwamba msimbugdhi mtu huyu, msimfanyie hila mbali mbali, kwa sababu anakutakieni kheri tu. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjumbe aliyempeleka kule kwa Makuraish kuzuiliwa, ambaye alikuwa akiitwa Uthman radhiallahu anhu, ikawa amewekeana mkataba au amewekeana kiapo na maswahaba zake dhidi ya kwamba wasikimbie, wajidhatiti pale pale katika sehemu hiyo ambayo ilikuwa ikiitwa Shajaratur Ridwan, kwa sababu walikuwa wapo chini ya mti, mti ambao ndio ukapewa jina ukaitwa Shajaratur Ridwan, ambao ukaja kukatwa katika ukhalifa wa Saidina Umar ibn al-Khattab, baada ya kuwa watu walikuwa wakienda katika mti ule kutabaruk. Kwa hiyo akaona labda huenda wengine wakaingia katika kufuru au shirki, labda kwa tahadhari hiyo akaukata mti ule. Sasa Makuraishi walipoona kwamba Waislamu pamoja na kuwa hawana silaha na wamejidhatiti na wamepewa wasifu kwamba wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawawezi kumsalimisha, walipoelezwa na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Kwa walipopewa habari zile wakaona kwamba hawa watu sio watu wa kuwazuia hivi hivi, wakaingia na hofu. Sasa wakataka suluhu, suluhu ambayo ikaitwa suluhu ya Hudaibia. Kwa hivyo moja kwa moja wakatoka wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia mjumbe wao na kufanya suluhu dhidi ya mambo matano. Wakakubaliana mambo matano ambayo kwamba wao wenyewe ndio walioyataka. Yaani suluhu hii haikuwa kwamba upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mapendekezo na upande wa Makuraish kuna mapendekezo, bali ilikuwa upande mmoja tu ndio wenye mapendekezo yao, na wakawataka upande wa pili ambao ni Waislamu wayakubali tu ndio huo wa mkataba upite. Na jambo la kwanza kabisa ilikuwa kwamba wasipigane vita kwa muda wa miaka 10, kusitokee chochote kile kitakachosababisha vita baina yao na wakapigana ndani ya miaka 10 wapumzike katika mapambano. Lakini pia wakaekeana mkataba kwamba kila mmoja ampe amani mwenzake, isiwe sababu ya kuvunja amani ya mtu mwingine, kwamba kila mmoja ampe amani mwenzake na atunze ule usalama na amani kati yake na mwenzake. Lakini pia wakakubaliana katika makubaliano yale kwamba mwaka ule wasiingie katika mji wa Maka Waislamu, warejee, kisha kama kufanya mambo ya hija basi mwaka ujao. Lakini kwa mwaka huu hawakuruhusiwa kuingia katika mji mtukufu wa Maka na kwenda kufanya ibada ile. Lakini pia jambo jingine walokubaliana kwamba yeyote atakayetoka Maka kuelekea Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi arejeshwe katika mji wake wa Maka, akimaliza kama kufanya biashara na nini. Lakini yeyote atakayetoka Madina akaenda kwa Makuraishi, yani Maka, basi azuiliwe asirudi tena Madina, hata kama ameacha watoto wake, ameacha familia yake, abaki kule kule. Makubaliano hayo yalikuwa yana sura ngumu sana, yana sura ambayo si nzuri kwa Waislamu na liliotia unyonge. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakubali, na akawa yeye kwa kuwa ndo alikuwa anafahamu natija itakayotokea kwa makubaliano yale, akawa akiwapa nguvu. Lakini Waislamu walidhoofika kwamba makubaliano haya mbona yanatubana sisi sana, lakini alikuja kuleta mafanikio makubwa. Utakuja kuyaelezea kwa urefu zaidi makubaliano haya yalikuwaje, yalileta natija kiasi gani, na hata pale aliporudi yeye pia alikutana nayo njiani. Lakini jambo la kufahamu tu ni kwamba kuna wakati yanapita makubaliano baina ya sisi na watu fulani, au viongozi wetu wanasimamia baadhi ya mambo, huenda ukayaona katika sura ambayo ni ngumu sana, sura nzito, lakini kwa kuwa wanakuwa na busara tayari, wanakuwa wanajua kheri na faida ni ipi. Kwa hiyo ni wakati tu wa kusikiliza ili upate busara zao wakuongoze katika namna iliyokuwa nzuri, iwe baba, iwe shekhe wako, iwe mwalimu wako. Kuna wakati anakuwekea condition ambazo unaona kuwa ni ngumu, kwa nini nataka nifanye hivi, nipite hapa, nipite hapa, na ile hali mimi ninao uwezo wa kufanya hivi na hivi na hivi, na nikawa nimefika. Katika kila kuvumilia muongozo ambao unatoka kwa kiongozi wako, japokuwa kuwa unauma, kwa hakika una mafanikio. Kwa utakuja kutizama Waislamu walifanikiwa vipi kwa kuvumilia mkataba huu ambao ulionyesha kuwabana baina yao na Makuraishi. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.